Bado tupo kwenye Kitchen Party Gala hapa Dodoma, na nimekueleza kwamba wanawake ni wengi wamependeza, wapo wajasiriamali, wako wadhamini wa shughuli hii, lakini wapo waheshimiwa wengi. Sasa hapa nimekutana na mheshimiwa mwingine, yeye ni mwakilishi kutoka jimbo la Iringa mjini. Karibu sana mheshimiwa Dr. Rita, eh?
Yes.
Rita Kabati. Mheshimiwa Rita, naomba tathmini yako ya kile ulichokishuhudia.
Yeah, kwanza kabisa tulipoalikwa tukatoa mchango, tulikuwa hatujui tunakuja kupata kitu gani, lakini hatujajilaumu. Hiki kitu tulichokipata tunatamani mikoa yote itufikie, na hata tulipojitambulisha pale tulimtamani Dina Marios atuletee katika mikoa yetu, kwa sababu ni kitu kizuri na cha kuigwa. Mwanamke akifanya kitu kizuri tunatakiwa tusimbeze, tunatakiwa tujifunze kwa nini kafanikiwa, ili na sisi tufanikishe zaidi. Kwa hiyo hiki leo tulichokipata kama viongozi, kwanza tunampongeza, lakini na sisi tunamuomba kabisa aje alete kwenye mikoa yetu ili wanawake wengi zaidi. Unajua, ukimwelimisha mwanamke umelielimisha taifa. Tunataka tuelimike zaidi, na tunamshukuru Mungu tunaye kiongozi ambaye ni mwanamke. Kwa hiyo ni lazima sisi wanawake tubadilike sasa. Tumeambiwa na mchungaji pale ni lazima tubadilike. Kubadilika kwetu tunatakiwa tuaminike na kina baba, na kubadilika kwetu tunatakiwa tuonyeshe kwa vitendo kwamba sisi wanawake tunaweza. Na nashukuru sasa hivi wanawake wengi wanatunza familia, wanawake wengi wanasomesha watoto. Kuna mtu anafanya, si muungane ili muweze kuwasaidia wengine, mponye wengine, mponye roho za watu. Tumeletewa leo mchungaji hapa, katoa mahubiri ambayo yametuponyesha roho zetu. Anataka tufanye mabadiliko. Na sasa hivi kwa kweli ninapongeza sana na wapongezeni hata nyinyi waandishi ambao mmekuwa siku zote mkipambana na mambo ya wanawake ili kutujenga kisaikolojia kwamba sisi wanawake sasa hivi ni nani, tujitambue na tufanye vitu ambavyo vitafanya wanaume wote watuone kwamba tunaheshimika na tunafanya vitu ambavyo vinaonekana.